To say this. Mimi nataka niulize TSC washuke from the ivory tower, waongee na walimu. Hatutaki vitisho ya TSC. They should not sit on that. Na waache kukimbia kotini ati wanatoa court order. Court order had been overtaken by events. And I want to ask our courts, the courts should not exist in vacuum. Under Article 41 of the Constitution, protected strike by any levers. Kila mtu ako na haki ya kufanya strike, hasa ukiwa mfanyikazi. Hii strike walimu wanafanya ni haki ya kikatiba. Sasa tunashangaa koti inatoa order ambaye ilishapitwa na wakati. Mimi nataka niulize TSC waketi chini na walimu wa KUPPET, wakubaliane return to work formula, wakubaliane CPA na wawache victimization. Hatutaki kuona mwalimu yoyote anaandikiwa barua na TSC to show cause. What the teachers are doing is in the constitution. Nimesikia kuna TSC wanatuma madirectors ati waende mashule waangalie kama walimu wameripoti kazi. That is non issue. The issue in the room is to resolve the crisis at the moment. Iko mambo ya nini, acting allowances wapewe, on duty allowances wapewe, ndio watoto wetu wasiangamie katika mashule zetu. Wale junior secondary school tumeweka 18 billion, tunataka tuulize TSC waweka wa confirm hao walimu on permanent and pensionable over 46,000 under junior secondary school program. Na si tafadhali, tulishapitisha budget. Rais mwenyewe amesema jana kule Nyanza, we are going to employ 46,000 junior secondary school teachers on permanent and pensionable terms as per the agreement and as per the law. Nimeona TSC wanasema ati wameongeza miezi 4 ya interns. That is illegal. Under the Labor Act, mtu akishamaliza 6 months, huyo mtu aidha unafuta yeye ama una confirm. So what TSC is perpetuating is an illegality, it is unconstitutional, na it looks like wamechelewa kusoma katiba na sheria. Na mimi nitawakumbusha tu polepole tuking'ang'ana nao mpaka wafanyie haki, because najua mwalimu akifurahi, mwanafunzi amefurahi. Mwalimu akifurahi, mwanafunzi na mzazi amefurahi.